Ndugu zangu, awali ya yote binafsi naomba niwaletee salamu za Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais anawasalimia sana Wanatanga. Jana tulikuwa pamoja katika zoezi la kuwaapisha baadhi ya wakuu wa mikoa wateule walioteuliwa naye, mkuu wa mkoa wa Kigoma na mkuu wa mkoa wa Tabora, lakini wakiambatana na wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi waliopata uteuzi juzi juzi. Mheshimiwa Rais anawasalimia sana watu wa Tanga. Na hakika kwa sababu ofisi yangu iko chini ya kwake mwenyewe, ameniagiza na amenituma popote ninapoenda lazima nipeleke salamu zake. Leo hii niwashukuru sana na Wanatanga. Nimeanza ziara yangu katika dampo la kisasa sana ambalo dampo lile siku lipoanza kutaka kuanza ujenzi, nilifika mwenyewe na kutoa maagizo ya ujenzi wa dampo lile. Na nilipita tena katika kipindi cha kati kutoa maagizo nikisema mradi nataka ukamilike ndani ya muda. Leo hii nimekuja kushuhudia na kufungua lile dampo. Wanatanga mmetenda haki kwa kujenga dampo zuri sana. Mradi ule unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 840 kwa nchi nzima. Kwa sababu kipindi cha Dr. John Pombe Magufuli katika manispaa, katika halmashauri za miji pamoja na majiji, ameamua kutafuta fedha za wastani wa shilingi trilioni 2.1 kuzielekeza katika miradi mitatu tofauti. Mradi wa kwanza ukigusa maeneo ya jiji la Dar es Salaam ukiitwa DMDP. Mradi ule unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 660. Watu waliokuwa wanaifahamu Dar es Salaam miaka mitano nyuma, leo hii wakifika Dar es Salaam katika viunga tofauti, wanaona jiji la Dar es Salaam lililowekewa miundombinu ya kisasa ya ujenzi wa barabara za lami. Mradi wa pili unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 540, ambao mradi huu unagusa halmashauri za manispaa na majiji takribani 18. Tunazungumza Korogwe, Moshi, Bariadi, Musoma, Mpanda, Sumbawanga, Kibaha, kokote unakokuta halmashauri za miji na manispaa. Mradi ule umebadilisha kujenga miundombinu ya kisasa ya barabara za lami. Lakini mradi wa tatu ni mradi wa kuboresha miji mikakati, ambao mradi huu unagusa maeneo manane. Eneo la kwanza ni eneo la kijiji kule mkoani Kigoma, Ujiji Kigoma, manispaa ya Ilemela, jiji la Mwanza, tunagusa Mtwara Mikindani, jiji la Mbeya, jiji la Dodoma, jiji la Arusha, hali kadhalika jiji la Tanga. Mradi huu unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 840. Kwa hiyo kwa wastani Mheshimiwa Rais amewekeza zaidi ya shilingi trilioni 2.1 kubadilisha maeneo hayo kwa lengo kwamba sasa Watanzania wajivunie maeneo yao. Miji iliyobadilishwa kuwa miji ya kisasa ambayo mwanzo ilikuwa ni chakavu. Hiyo ndiyo kazi ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Leo hii nikiwa Tanga, ninafahamu tumejenga barabara, mtandao wa barabara za kisasa hapa Tanga na kuwekea barabara za lami. Tumejenga stendi za mabasi. Lakini hali kadhalika mtandao wa barabara tumeenda sambamba na ujenzi wa dampo la kisasa. Leo hii nimeenda kulizindua lile dampo. Miongoni mwa maeneo tumejenga dampo zuri sana ni hapa Tanga. Mimi naamini dampo lile ninavyofahamu kuna makabila mengine bado kidogo wana shida ya ushamba ushamba kidogo. Mimi naamini kama unawezekana ukapata Wanyamwezi au Wasukuma wanaweza wakanya chips kuku kule kule. Maana dampo huoni inzi wala huoni mende. Kwa hiyo naamini hapa wakiwa Wasukuma hata harusi watataka waende wakafungia katika dampo. Tanga oye! Naomba niwapongeze Tanga, mmejenga dampo zuri sana kwa kweli. Katika maeneo ya dampo, maeneo mengine unaona hofu hata kufika, lakini pale uko ndani ya dampo lakini husikia harufu hata moja. Mkurugenzi na watendaji wako mmefanya kazi nzuri sana.
Naomba nichukue fursa hii kuwapongeza watu wangu wa TARURA makao makuu wanaosimamia mradi huu. Na hapa niko na Engineer Kanyenye. Kanyenye uko wapi? Engineer Kanyenye? Yes. Huyu ndio mratibu wa miradi hii ya World Bank katika maeneo mbalimbali. Niko na Moga. Moga uko wapi? Hey, huyu mwenzangu, lakini mwenzangu ana kitambi kidogo, sio mbaya, msione. Huyu ndio mkurugenzi wangu wa miundombinu nchi nzima kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Wanafanya kazi kubwa sana hawa vijana. Mradi huu umepata mafanikio makubwa. Mimi naamini Tanga ya 2015 sio Tanga ya 2020.